Ni matumaini yangu hujambo msikilizaji, karibu tukaangazia yaliyojiri katika uapisho wa rais wa 47 nchini Marekani. Langu jina ni Naomi Fumbuka. Rais mteule Donald Trump kutoka chama cha Republican amekula kiapo rasmi mnamo saa 6 mchana cha kuingia madarakani na kuwa rais wa 47 wa Marekani. Historia ya kudumu itaandikwa katika kumbukumbu ya Marekani baada ya matokeo ya uchaguzi yaliyofanyika Novemba 5, 2024 kutoa kibali cha tukio hili ambalo linafanyika katika eneo maarufu la ukumbi wa Capitol mbele ya maelfu ya wananchi na wageni wa kitaifa katika mji mkuu wa Marekani, Washington DC. Katika hotuba yake ya kuapishwa, Rais Trump amezungumza vipaumbele vyake kwa taifa kutoka. Katika hotuba yake ya kuapishwa, Rais Trump amezungumza vipaumbele vyake vya taifa kutoa ujumbe mfupi unaoelekeza mashirika ya serikali kusoma sera za kibiashara na kusisitiza umoja, usalama na ustawi wa kiuchumi katika misingi ya utawala wake wa pili. Hata hivyo, Trump amesema kuwa sura mpya inaanza katika historia ya taifa la Marekani. Ni wakati wa kufanya kazi ili kujenga taifa lenye nguvu na lenye mafanikio kwa kila mmoja, na kuahidi kuongeza ajira, kupunguza kodi kwa makampuni na kufanya Marekani kuwa miongoni mwa mataifa yenye uchumi bora zaidi duniani. Kwa upande wa siasa za kimataifa, Rais Trump amesisitiza nia ya kuongeza ushirikiano na mataifa ya Asia, Ulaya na Afrika. Pia dhamira ya kulinda maslahi ya taifa la Marekani, kutafuta amani ya kudumu katika maeneo yenye migogoro ya kisiasa na kijeshi. Trump ametarajia kutoa mwelekeo mpya katika siasa za ndani na za kitaifa. Pia viongozi mbalimbali wa dunia wamekuwa wakitoa salamu za pongezi kwa Rais Trump wakimtakia mafanikio katika utawala wake. Asante kwa kuwa nami mwanzo hadi mwisho.